Kafara unamaanisha kwamba
Umuue.
Bro, gari si hapa imeng'aa au unataka gari ing'ae vipi?
Gari umeosha imeng'aa gari na wakati na matope kibao humu ndani.
Matope yako wapi? Gari unataka nichukue nisugulie jiki au?
Sio uchukue jiki usugulie gari na matope yamejaa kibao.
Sasa gari si hii imeng'aa, gari si hii imeng'aa. Huko chini tairi huko ni matope ambayo yanaruka. Hata tukiosha sasa hivi ukitembea matope lazima arukie huko.
Sasa si nimeleta hapa iosho. Gari na matope kibao kwenye matairi chini huku kuna matope mengi sana rafiki yangu, kwa nini?
Wewe bro una gubu.
Na gubu.
Eh, wewe una gubu.
Haya.
Basi kama vipi gari yako mimi usinipe, mtafute mtu mwingine aoshe gari yako.
Nisikupe gari yangu uoshe, si ndio?
Eh, ndio usinipe mimi.
Wewe sikiza, wewe unavyoonekana una jeuri sana. Sasa subiri.
Wewe Bernard.
Naam boss.
Kwa nini wewe mara kwa mara unalalamikiwa wewe?
Hamna bosi, huyu bro hapa amekuja ameleta gari hapa nioshe. Nimeiosha, ameniambia bado hajatakata vizuri. Sasa nikamwambia acha nimalizie nimalizie kuiosha vizuri.
Ndio mjibu vibaya?
Bosi, mimi sijamjibu vibaya. Nimemwambia acha gari yako nimalizie nioshe. Basi ngoja nimalizie.
Hiyo sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi, kwa nini umemjibu mteja vibaya? Wewe wa kumwambia mteja kwamba asikuletee gari uoshe.
Sema kingine bosi, huyu anagubu kila kijaga analalamika. Mbona wengine wanalalamiki gari yao mimi sioshi vizuri? Yeye ndo analalamika kila siku.
Mimi nimekuja kulalamikia wewe unawajibu vibaya wateja mara ngapi? Ulitaka nioshe mimi, si ndio?
Naomba nisamee bosi.
Kila mara ni wewe tu, kwa nini? Nisikilize Bernard. Wewe umeshakuwa sumu kwenye biashara yangu. Na mtu yote anayekuwa sumu kwenye biashara yangu, mimi simtaki. Kuanzia leo, mwanzo na mwisho kukanyaga na kufukuza kazi.
Hamna bosi, naomba nisamee. Mimi nitaimalizia hii gari kuiosha.
Nimesema hivi, kazi basi. Na ukikanyaga hapa na kuitia polisi. Vua nguo yangu.
Bosi.
Vua pumbavu. Haya, ondoka.
Meja niachia pesa.
Naomba ingia ndani kanipe hela yangu niende.
Kaka kudi nitamwambia.
Sasa sikia nikwambie, huyo mjinga mwenzio akija huyo, mwambie hapa nilikuja. Sawa eh? Kwa sababu nyie mmezoea. Huu mwezi wa tatu sasa. Yaani kila siku mimi kiguna njia, kuonekana mama mwenye nyumba ana hila. Na hii nyumba nyie mjanisaidia kujenga. Sawa, sijaweka hapa wapangaji nyie mkae bure. Nimeweka hapa nipate pesa na mimi inikimu katika mahitaji yangu. Lakini nyie mnakaa hapa kama kwenu, yani bure bure tu. Sawa eh? Akija huyo mjinga mwenzio hapa, mwambie nitakuja muda wote, hata akirudi saa 7 usiku, hapa lazima nije nifate changu.
Sana.
Sio mmenielewa mbwa nyie? Mwanza nimekuelewa. Mbwa nyie.
Naona unakula kula ndugu yangu.
Ah, si unajua baada ya karibu kule mwanangu.
Asante mwanangu. Mida hii, si unajua?
Ndio ushakula.
Ah, hii saizi mza kumbe nipate sigara tu saizi hapa, msosi bado kwanza.
Baba. Baba tabo vipi?
Poa, niambie mzee.
Kama kawa.
Poa, ni aje bro?
Oya, wanangu vipi?
Poa sana mwanangu, karibu tule.
Karibu.
Fresh. Oya mwanangu tuongee pembeni kidogo.
Ah, kuna shida wewe?
Eh. Ah, vipi ndugu yangu?
Poa, niambie.
Fresh. Sema mwanangu kuna kipengele nataka nisave kidogo hapa.
Pande gani tena?
Janja yangu Bariki huyo msinampata yule.
Namjua.
Anaumwa sana, ni tatizo linamsumbua muda mrefu. Yaani hali sasa hivi ndio imemzidia, alafu mimi mazingira yangu sielewi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama una 30,000 nisaidie nikamnunulie dawa.
Da, soko ndugu yangu. Ngoja nicheki mazingira hapa.
Siku mbili hizi mimi nakurejeshea mwanangu.
Usiwaze ndugu yangu.
Nashukuru sana kaka.
Fresh ya.
Pamoja ndugu yangu.
Poa.
Sasa mimi nitakusoma.
Eh.
Hivi wewe binti, unajisikia raha wewe na ndugu yako mimi kuniona kila siku kiguna njia? Au majirani kila siku anione mimi kila siku manake naingia hii nyumba mama mwenye nyumba anagubu, si ndio? Sitaki. Ndugu yako yuko wapi? Una kigugumizi vipi? Ndugu yako yuko wapi? Ehe, wewe ndio ulikuwa nakutaka baba.
Ah, dada.
Nataka kodi yangu dada nini? Mimi sina undugu na wewe, si tumeelewana? Wewe ndio ulikuwa nakuhitaji.
Karibu.
Nataka kilichonileta hapa ni kodi yangu tu, sitaki kunitia ila mimi.
Dada samahani, kweli mimi najua nadaiwa lakini mambo yangu hayajaenda vizuri. Nikishapata hela yangu nitakupa nani pesa yako ya kodi.
Wewe ungeweza? Wewe unataka kunitia ila? Ha? Miezi mitatu kweli kukuvumilia gani huko? Mimi sitaki kukuvumilia ndani ya miezi mitatu wala mwezi mmoja wala nusu mwezi. Naomba ingia ndani kanipe changu niende.
Yaani hapa kuna mchongo na usikilizia ukitiki huo mimi nitakupa hela yako dadangu.
Mchongo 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 nini? Mimi mwenyewe na michongo vile vile. Mchongo mchongo kitu gani? Nzama ndani kanipe changu.
Mimi nakuelewa sana lakini nilikuwa naomba tena uniongezee muda kidogo niweze kutafuta hela.
Nikuongezee muda tena? Tena nikuongezee muda. Nakupa siku hizi. Niangalie. Nakupa siku hizi. Nikija hapa nataka kodi yangu. Nafikiri tumeelewana.
Unajua nini wewe?
Hamna kaka, ni kifua tu.
Huna baba, mtajua nitakachokifanya.
Sisteri vipi?
Safi.
Naona umetulia hapa.
Karibu.
Ah, asante. Beni nimemkuta.
Kabeni ametoka.
Ameenda wapi?
Kaenda huko kwenye mizunguko yake.
Da. Na mazingira yangu fulani hivi jana aliniambia nije chukue leo hapa. Ndio nikasema nije kwa kumcheki hapa.
Yaani kwa sasa hivi Kabeni hana hata hela. Isitoshe alipokuwa anafanya kazi amefukuzwa.
Sema mambo mengine mnajitakia nyinyi wanawake.
Kivipi?
Msichana mzuri kama wewe huko umetulia tu hapo. Eh. Unaonaje ungekuwa na mimi? Mambo madogo madogo hayo yote ningeweka sawa. Yaani yote mimi ningeweka sawa, kakako angehangaika na mambo hayo mengineyo. Kama hivyo mdogo yupo ndani anaumwa. Hamna moja wala mbili. Madeni kama hivyo mtaani mnayo kibao. Sema hivyo. Zingatia hayo nilichokuambia. Akija jamaa utamfikishia.
Kaka, hali hapa nyumbani inazidi kuwa mbaya. Na kama unavyojua Bariki hali yake ilivyo.
Mimi naona nazidi kuchanganyikiwa tu. Sababu mambo yanaenda ovyo ovyo kabisa.
Kaka, Bariki inabidi aende hospitali.
Naelewa dada, sio kwamba napenda vile ninavyomwangalia hali yake jinsi ilivyo. Najua kwamba anaumwa sana, natambua kwamba anaumia. Lakini ndio hivyo, pesa haipatikani.
Kama na hivyo ndio kazi umefukuzwa na mama mwenye nyumba au mama hadi unampa pesa yake. Unatoka tu. Yeye anatoka, wewe unaingia. Unafikiria inakuwaje?
Hadi sielewi, kuna wakati mwingine hadi imani inanihama. Kwa nini hali namna hii imekuwa ngumu kwa upande wetu?
Lakini kaka, ndani wewe una vitu vya mgambo. Unaonaje ukaomba kazi hata ya uli? Rafiki yako alikuja.
Rafiki yangu gani?
Yule mwazimaga yeye.
Kasemaje?
Amenitongoza. Na ameniambia endapo nitaka kumkubali, atatusaidia shida zote za hapa nyumbani.
Kwa hiyo kwamba hela anazotupa au hela ambazo mimi namkopa yeye ndo anataka malipo haya, si ndio?
Ndivyo alivyosema.
Basi sawa, mimi nitajua nafanyaje.
Sikia wewe, pesa ni milioni 15. Sasa hiyo unaniambia milioni 10 bana, hebu acha ujinga bana, acha upuuzi. Ni milioni 15 sio milioni 10. Ni milioni 15. Wewe unasema milioni 10 iweje? Acha ujinga ujinga kwenye pesa bwana. Sikia nikwambie, mimi jioni nikija hatutoelewana. Kama nitakuja jioni huko kwako nikifika maelewano hamna. Sitaki masiala masiala kwenye hela bwana, acha ujinga bwana. Wewe si utoto unataka kuleta bwana. Ndio hii biashara tumefanya hivyo sisi. Beni vipi?
Safi bosi, kwema.
Kwema.
Nimeshamaliza bwana. Nyuma kule nimeweka kila kitu sawa.
Sawa umemaliza, lakini yale maua ya kule nyuma mbona haya nini tuseme hayastawi vizuri au umwagili uyapi maji vizuri?
Namwagia kasoro leo tu sijamwagia kwa sababu pampu imezingua, alafu pia hata tanki lenyewe juu maji limeisha.
Sasa kama pampu mbovu kwa nini usemi muda wote? Wewe ndio mwangalizi wa hapa maeneo haya. Sasa usipoangalia wewe nani? Mimi taarifa nitapata kwa nani? Mimi na mambo ya msingi ya kufuatilia katika maisha. Sasa hata pampu unashindwa kuniambia?
Naomba unisamehe bosi, ila nitayamwagilia tu.
Sawa. Halo? Wewe nimeshakwambia ni milioni 15. Unang'ania milioni 10. Hebu Beni kwanza kitu.
Bosi.
Milioni. Ah, poa, hebu subiri kwanza nitakupigia. Unasema?
Samahani bosi. Nilikuwa na shida bosi wangu.
Ulikuwa na shida gani?
Bosi, kama unavyojua mimi najua kweli hapa kwako kazi sijaanza muda mrefu. Mimi pale ambapo naishi nyumbani pale nadaiwa kodi ya nyumba, alafu hata hivyo mdogo wangu anaumwa. Sina hata hela yani. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime shilingi 50,000 tu, mshahara wangu pale utapotaka kunipatia basi utanikata juu kwa juu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba hilo bosi wangu.
Beni, sasa ina maana huko unakokaa haujalipa kodi mpaka leo?
Miezi minne bosi wangu, nadaiwa yani nasumbuliwa kweli na
Shida ni 50,000 tu. Sasa kwani usemi siku zote kama unadaiwa 50,000? Hamna shida, mimi nitakupatia 100,000. Utaenda kumaliza kama ni miezi 6 sijui miezi mingapi utajua mwenyewe. Utaenda kumaliza, sawa eh?
Nashukuru bosi.
Hamna shida.
Lakini bosi,
Nini tena Beni?
mnafanya fanyaje mpaka mnakuwa na mahela mengi, majumba mazuri kama hivi?
Beni.
Yaani katika maongezi yako ya siku zote leo sikutegemea ungeongea kauli kama hii. Kwa nini kwanza umefikiria nini mpaka umeongea hivi?
Hamna, nimeona umri wako yani sio mkubwa sana lakini unamiliki pesa nyingi. Yani stori zako nyingi nikiwa nazisikia hapa nyumbani ni mambo ya milioni 10, milioni 50, milioni 100. Sasa unajua na sisi tunatamani.
Beni, pesa ina siri kubwa sana, nataka nikwambie kitu kimoja. Pesa, usione watu wanamiliki pesa. Pesa ina siri kubwa sana. Na hizi pesa zipo, hata wewe ukizihitaji utazipata.
Sasa bosi, unamaanisha kwamba
Ah, wewe umesikia? Kama una maongezi zaidi wewe njoo ndani. Umesikia? Mimi niko ndani. Niambie bwana.
Makame, kijana wako kweli yuko serious anahitaji pesa?
Ndio mtaalamu. Ah, mimi nafikiri angeulizwa tu mwenyewe.
Kijana,
Ndio.
uko tayari kweli unahitaji pesa?
Ndio.
Naomba mkono wako. Nimeangalia nyota yako ipo chini sana na nimegundua vitu vingi sana katika maisha yako. Na pale unapokaa una ndugu yako mgonjwa.
Ndio mtaalamu.
Yeye ana nyota kali sana. Hivyo ukimtumia yeye jambo lako unaweza ukafanikisha.
Mtaalamu, naomba unisaidie kama kuna njia nyingine yote ya kufanya.
Nahitaji utoe kafara.
Yaani kafara unamaanisha kwamba
Umuue.
bosi, mimi masuala bwana siyawezi. Masuala ya kumwaga mwaga damu mimi siyawezi bwana. Naomba tuondoke.
Ah, sasa Beni,
Bosi, hamna cha kupoteza hapa, tuondoke.
umetaka pesa na kuonyesha njia za kupata pesa.
Makame! Naomba siku nyingine usije ukaniletea watu ambao hawako serious. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
Beni, katika siku ambazo umeniuzi leo umeniuzi sana mdogo wangu. Hivi ni vitu gani umekwenda kuvifanya sasa? Wewe hujui unanizalilisha, unanifedhehesha. Yule ni mtaalamu, mimi ni mtaalamu wangu. Namtegemea katika mambo yangu mengi sana ya msingi. Sasa kama ulikuwa utaki, kulikuwa kuna haja gani ya kunilazimisha mimi? Au ya kuniomba nikupeleke kwa mtu ambaye nimepata mafanikio kwa ajili yake?
Lakini bosi, mimi hukuniambia kama kuna masuala ya kafara. Wewe uliniambia tu kuna masuala ya kupata hela. Mimi hukuniambia masuala ya kafara. Sasa masuala ya kafara yanatokea wapi tena? Wewe ulitoa kafara?
Sikia nikwambie Beni. Usifikiri kwamba kila mtu anayepata pesa watu wote masharti yanafanana, kila mtu na masharti yake. Nyota yako wewe tofauti na nyota yangu mimi. Mimi na nyota kali. Ndio maana mimi sikutoa kafara, sikufanya kitu chochote. Najua mimi nilichokifanya kingine, lakini sio kafara. Sasa unanifedhehesha, unanifanyia vitu vya kipuzi kabisa. Kama ulikuwa unataka ungesema bwana. Mambo gani? Shuka kwanza kwenye gari yangu. Shuka kwenye gari yangu, ondoka zako na sikutaki nyumbani kwangu. Toka bana, shuka bana, vipi bana?
Sio shida.
Ondoka zako bana. Usiniletee upuzi upuzi wako. Hivi wewe unafikiri watu pesa wanamiliki kijinga kijinga tu wewe, kiwepesi wepesi tu, mpumbavu wewe. Na nisikuone tena hapa nyumbani kwangu. Kenge maji wewe. Unanifezesha fezesha mimi? Pumbavu mmoja.
We baba we. Nisikize nikwambie. Nilichojia hapa mimi sio kodi tena. Kilichonileta hapa nataka uniachie chumba changu. Nafikiri tumeelewana eh?
Dadangu, mimi sio kwamba sikuelewi ambacho nakiongea, nakielewa sana. Na najua hapa ambapo naishi sio kwangu, nimepanga. Na nafahamu kwamba unanidai.
Ndio maana nakwambia hivi, sina shida tena ya kodi yako baba. Sisi tumeelewana. Nataka uniachie chumba changu. Niachie chumba changu tu. Nimeshakuvumilia sana miezi mitatu, siku tatu. Bado tena niendelee kukuvumilia? Nimeshindwa kukuvumilia. Nipe chumba changu, niachie chumba changu. Nitakuja nitoe makorokoro yako yote yale nitupe nje. Ikifika siku yangu ya kupewa kodi yangu, nipewe kodi yangu. Ila kwa wewe nimekuvumilia, nimechoka. Ninachotaka mimi ni chumba changu. Nakupa wiki moja tu. Nikija hapa natupa vikopo vyako vyote mle ndani. Tupa vyote vikopo vyako, nataka chumba changu. Nimekupa wiki moja tu.
Dada, hii ni hali ya maisha tu. Kama nilivyokuambia hapa, mwanadamu yeyote anaweza akaipitia. Hata wewe pia unaweza ukaipitia hii hali.
Hiyo hela mimi nimeshakwambia nitakupa. Sio kwamba nakujibu vibaya na kuendea mimi nachoka yani.
Nimekupa wiki moja tu. Nikirudi tena hapa katika nyumba yangu nataka chumba changu. Kuna watu wapangaji kibao huko nje watafuta vyumba hivi. Wewe hapa nimekustiri tu kama mdogo wangu, kama mwanangu, lakini ustiriki. Nikirudi tena hapa natupa vikopo vyako vyote mle ndani. Niachie chumba changu. Nafikiri tumeelewana.
Sawa, mimi nitakuachia hiyo nyumba yako.
Naenda. Nikirudi hapa mimi nataka chumba. Sitaki hata kikopo chako hata kimoja mle. Na nikikuta bado vipo mle, nachukua watu natupa vitu vyako vyote mle ndani. Nimekupa wiki moja.
Sasa unatafuta wewe vita sasa hivi. Tupe vitu vangu mimi nakuelewa vipi? Sawa, hata kama nyumba ndio kwako ndo tupe vitu vangu. Patachimbika. Vipi wananyanyasa kibanda hichi kibanda tu hichi.
Yaani msinichanganye na mtahama humu ndani. Sio mmenielewa? Na wewe fanya hilo kofia kama muuza mkaa. Mjinga wewe, kila siku nisumbua sumbua mimi una njia kuja huku.
Cheki wewe anaongelea nje wewe. Yaani anagubu huyo. Sasa kwa nje unamtangazia nani? Ah, bosi. Samani. Bosi, naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Nimekuja tu kukuambia kwamba nimekubali masharti.
Umekubali masharti?
Ndiyo bosi.
Basi. Kata umti.
Eh?
Kata umti.
Pole, utapona. Jikaze.
Wewe. Bariki. Bariki. Wewe. Bariki. Wewe. Bariki. Wewe. Bariki. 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 Mungu wangu Bariki. Bariki amka.
Safi sana. Umemaliza kazi. Ukirudi nyumbani utakuta msiba. Usishangae. Baada ya kumaliza msiba, siku ya tatu urudi kwangu. Mwili utaukuta kwangu. Kule watazika mgomba. Ukirudi kwangu utaukuta mwili. Utauchukua, utaenda kuzika kwenye msitu wa Kafara ukiwa peke yako. Unapokwenda kuuzika, hakikisha ukimaliza kuzika usigeuke nyuma. Nadhani umenielewa.
Bariki amka. Mwenzako utaniachana nani mimi? Bariki. Bariki amka. Bariki ndugu yangu amka. Bariki. Bariki naku. Bariki amka. Amka tuonge. Amka ndugu yangu. Bariki. Oh, Mungu. Mungu nimekukosea nini mimi? Bariki wangu. Bariki wangu. Kameni. Kameni njoo. Njoo muone Bariki katuacha.
Bariki mwenzako mimi. Unatuacha wapi?
Kaka.
Ukimaliza kuzika usigeuke nyuma. Umekosea sana, na nilikwambia kuwa makini, utasababisha matatizo makubwa sana.
Sasa mtaalamu, ndugu yangu tayari ameshakosea. Utamsaidiaje?
Ile ni nafsi, pasipo kuidhibiti italeta matatizo makubwa sana.
Mtaalamu, nimeshakosea tayari kama alivyoongea bosi wangu hapa. Naomba unisaidie kwenye hili. Tafadhali nakuomba mtaalamu.
Msaada upo, ila lazima ikugharimu tena.
Kivipi mtaalamu?
Ili kuidhibiti lazima umwage damu za watu.
Kwa hiyo inamaanisha niue tena mtaalamu?
Hapana, unatakiwa uwachukue watu uwapeleke pale ulipofukia ule mwili. Na swala la kumwaga damu sio wewe, nafsi ndio itafanya hiyo kazi. Umeiona hii?
Ndio mtaalamu.
Hii ni ulinzi mkubwa sana kwako. Kule msituni unapoenda, nafsi isikuzuru wewe. Hakikisha isije ikapotea.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Hakikisha isije ikapotea. Mnaweza mkaenda.
Bosi, si utanipeleka eh?
Hapana! Inatakiwa uende wewe mwenyewe na sio mtu mwingine.
Ndugu zangu, kama nilivyoeleza, msitu wenyewe ndio huu na huo mti nimeambiwa unapatikana kwenye huu msitu. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni fursa kwetu. Ukiachana tu na kujisaidia sisi wenyewe, pia tunaweza tukawasaidia hata watu wengine. Sio tunaelewana eh? Ukiachana tu na kuwa dawa, pia tunaweza tukatumia kama fursa. Kumaanisha kwamba tunafanya biashara, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukaanza.
Beni, unajua ndugu yangu tumetoka mbali sana. Sawa, mpaka kufika hapa.
Alafu sijajua sasa kutokana na mazingira tuliokuwepo mpaka huko tunapokwenda umbali wake upoje.
Yaani hapa tulipo tumeshakuja eneo husika tayari. Ila ile miti na
Sasa mimi na wazo kidogo. Fikiria umbali ambao tumetoka kwanza. Tumetoka huko mpaka tumefika hapa. Ni umbali mrefu ambao tumetembea. Alafu baada ya kupumzika leo tena tutoke tena hapa tuanze kutafuta huo mti. Mimi kifupi jamani nimechoka. Kwa mimi nachomba kwanza nipumzike, alafu baadaye ndo tuendelee na hizo safari za kwenda kutafuta huo mti.
Sema blaza Bonge, acha kujilegeza mwanangu.
Au sio?
Eh.
Mtolo yuko wapi mwanangu? Alikuwa kaka hapa.
Huyu naye mambo yake mengi bwana. Ah. Au kaenda kutafuta mwenyewe.
Huo ndio ufulagizi ninaosemaga.
Sasa flagizi gani?
Oya Mtolo. Mtolo.
Tangu mwanzo tulikubaliana tunapokwenda sehemu tukae sehemu moja, anaondoka hivi maana yake nini? Bila hata kuaga. Anapajua huko anakwenda.
Oya Mtolo.
Mtolo! Sawa. Huko hatupo nyumbani tunaitana hivi.
Sasa tunampataje bila?
Oya mukisikia? Hebu muangalieni washikaji, sio kitu kidogo hichi. Yaani mtu anaondoka ondoka tu, tumekuja tumekaa vizuri hapa tumepatana, tunaondoka hapa kwa pamoja, mtu anaondoka na anaenda wapi rafiki yangu? Wewe Mtolo.
Mtolo si ndio jina lake, katoroka huyo. Mtolo lazima atoroke. Sasa Mtolo anakaa hapa hapa.
Wewe Mtolo!
Majina mengine yanaendana kabisa na itikadi zao. Mtolo, Mtolo. We Mtolo! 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 We Mtolo! Sasa haya mambo gani tunaleteana haya?
Bigi, nini tatizo?
Tatizo ulijua wewe tumekaa pale wote, matokeo yako umekimbia, kujua ujue au kibaya umeondoka na manati yangu, wewe unakuja na manati yangu mimi.
Nimekimbia nini wakati umeniona najistiri hapa na kojoa?
Ile kojo gani mwanangu, tangia muda ule mpaka saa hizi unaenda kukojoaga tu. Hebu nipe manati yangu bwana mimi.
Kwa shida manati, shikia manati yako bwana.
Wewe vipi mwanangu, unataka mikofi mimi?
Acha kuzingua babu. Tumekuja polini kutafuta dawa, sio mambo mengine.
Ah, twende huko. Hebu twende.
Wewe vipi?
Achuma fimbo sasa hivi hapa nakucharaza mpaka vijana wenzio akija kuona umevimba. Oya twende.
Wewe vipi babu?
Oya ovyo tu wanangu.
Ovyo kivipi?
Kwanza kina mke umewaona?
Yaani sisi wenyewe tulipokuona hapa tukajua hapa umekutana nao kuja kutupa taarifa gani? Kina Muki tumpotezana nao ninavyokuambia muda mrefu, wameenda kumtafuta Mtoro huko muda wote.
La. Oya, wakati mimi nipo katika harakati za kumtafuta Mtolo ujue. Nimekutana naye mitaa ya kati hapo.
Lakini cha kushangaza wakati naenda kumshika mkono mtoro ili nimwambie bwana twenzetu masela wanakutafuta huko ujue. Ile kungeukia hivi. Sio mtoro yule ambaye mimi namfahamu. Ni mtu mwingine kabisa, yani sijui poje upoje, ni madamu katapaka madamu mwili mzima, yani sielewi.
We nakujua niwe kitambo babu, nakujua. Sasa sikiliza. Huo mpango unataka wewe uulete hapa, ilo swala lako mimi nalipinga na nalikataa. Uenda umeshaiona ile dawa ile. Sasa unataka ujinufaishe wewe peke yako. Sikiliza, hakuna cha nini wala nini hapa, man to man.
Afu Bigi, usituchukulie si watoto mwanangu, sawa? Wote tumekuja, jambo letu ni moja, tumekuja kufuata dawa.
Kwa maana chongema tunapumba.
Kwa unatuona si wote punguani huko. Yaani
Sasa sikiliza kwa kitu kimoja, sawa eh? Nyinyi msinichanganye bwana. Mimi nishapata taarifa, wacha niwatafute na mke na nikiwaona wanipa taarifa hizi ambazo kama nyinyi mnaamini msiniamini hivyo hivyo. Kwa sababu napa taarifa ambazo zipo sahihi. Sasa kama nyinyi mnabisha endeleeni kubisha.
Baba, wewe nenda.
Bigi.
Gabi, nini kimekukuta? Eh? Au ndo maneno aliyosema Jimbi alichokiona?
Zoezi langu linakwenda kufanikiwa. Bado kidogo sana.
Nilishajua kama bado unanifuatilia. Hivi sasa tumekukosea nini wewe? Si unataka kuniua? Niue sasa. Niue.
Isije ikapotea.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Hakikisha isije ikapotea.
Muki. Ah, mtaalamu. Mtaalamu. Bora nilivyokutana na wewe kwa sababu hapa nilikuwa nakuja kwako. Mtaalamu, kila kitu kimeharibika. Yaani mambo yameenda tofauti kabisa mtaalamu. Hadi nashindwa kuelewa nina mkosi gani.
Tatizo lako haupo makini. Laiti ungenielewa swala lako ungefanikisha. Na una bahati sana, ile nafsi imekunywa damu nyingi. Hivyo basi haiwezi kuleta madhara yoyote. Lakini katika maisha yako swala la kupata utajiri sahau.
Ah, bwana mtaalamu bwana unazingua bwana, wataalamu nyewe waganga bwana mnazingua bwana. Mimi nataka utajiri wangu bwana. Yeye mwenyewe mniambia mimi napata.
Wewe unapata wapi ujasiri wa kunifokea mimi? Kijana, chunga sana.
Sio nichunge bwana, nyinyi mnazingua bwana. Wewe mniambia mimi nikishamaliza kila kitu nakuwa tajiri. Yaani nimeshafanya kila kitu. Nimeua watu wasiokuwa na hatia, mwisho wa siku naambia utajiri hakuna. Wataalamu bwana mnazingua bwana, mimi nataka utajiri wangu bwana. Ah, wataalamu bwana mnazingua.
Mdogo wangu mke, unajua amerudi katika hali mbaya. Yaani amerudi amepasuka kichwani, damu zinavuja usoni kote katapakaa damu. Yaani amerudi na Beni mpaka pale nyumbani. Beni namuuliza mwenzio amepatwa na nini? Anajibu tu nitarudi dada kuja kuhadisia, mpaka kesho sijamuona.
Sasa hapo hapo. Yaani shoga yangu, bora ushukuru mdogo wako amerudi. Yaani bila hivyo angekufa kabisa.
We unasemaje?
Unasemaje? Kwani wewe hujui hapa tatizo zinazoendelea hapa mtaani?
Mimi sifahamu.
Sasa yule Beni.
Yule Beni alirudi yote.
ndio Sasa amemuua mdogo wake Bariki kisa tamaa za mali.
Kwa ajili ya mali?
Ndio.
Mbona ana roho kubwa hivyo na ya kishetani kiasi hicho?
Yaani ana roho mbaya hakuna mfano. Na mbaya zaidi aliwachukua wenzake kuwapeleka huko msituni akawadanganya, nao wote wameuawa.
Kwa nini ana roho ya kishetani kiasi hichi? Amepatwa na nini Beni?
Yaani mimi nashindwa kuelewa, ni ana roho mbaya hakuna mfano.
Yaani kisa mali unawaua wenzio.
Yaani wewe acha.
Nini?
Si amepita hapo?
Beni amepita papa?
Ndio.
Ah, we.
Kweli? Yaani kaka ana roho ya kishetani. Kaka ana roho mbaya yule. Yaani sijui kwa Mungu atajibu nini. Kitu alichokifanya ni kibaya mno sana.
Shoga yangu, hizi habari zote umezipata wapi wewe?
Shoga yangu, hizi habari amenipa mdogo wake yeye mwenyewe, na mbaya zaidi amekuja analia, unajua kulia, analia na amesema anaondoka kwao. Sasa sijui anaenda wapi.
Ah,
shoga yangu, sisi tukae kimya, maana sisi likatukuta jambo. Sijui unanielewa?
Aya shoga yangu.
Hey, kaa kimya.
Sawa, mimi nimekuelewa shoga yangu.
Sawa, ila kuwa makini na mdogo wako.
Nitamwangalia.
Sawa.